Karibuni sana wapendwa ndugu na dada popote pale mlipo katika tafakari ya neno la Mungu. Leo tutakwenda kutafakari somo lenye kiini kinachosema mitindo ya ulimwengu. Na mimi ni Francis Malata kutoka Union ya Tanzania. Lakini nikuombe kwamba kwa leo nitatumia miwani kutokana na hali iliyopo, nitatumia miwani. Mitindo ya ulimwengu. Na katika sehemu hii ya kwanza ya somo hili itakuwa ni mavazi yetu kama nani? Kama Wakristo. Mpenzi mtazamaji, kwa kuanza kabisa tafakari ya neno la Mungu, ningependa tunukuu fungu kuu kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 22 fungu la 5. Maandiko matakatifu yanasema, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke. Kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana. Ni kweli kabisa kwamba Mungu anajua kuwa kuna tofauti kati ya mwanaume na mwanamke katika maumbile. Ndiyo sababu akawawekea kabisa ni mavazi gani wangeweza kuvaa wakati wanapokuwa wanaishi hapa duniani. Kuna watu wengi wanasema kwamba ikiwa Mungu amesema mwanamke asivae mavazi ya mwanaume wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, je, kwani kulikuwa na mavazi ya mwanaume na mwanamke tokea zamani? Wakimaanisha kwamba mavazi tunayovaa leo yameanza hivi juzi. Yaani kwamba zamani hapakuwa na mavazi ya suruali ama mavazi ya skirt, ila watu wote walivaa mavazi sawa. Basi leo ningependa kwamba kupitia maandiko matakatifu tupate kujua, je, ni kweli kwamba zamani hapakuwa na mavazi special ama maalum kwa mwanaume tu na ambayo ni maalum kwa mwanamke tu? Tutaanza na mavazi ya mwanaume. Sikia. Danieli sura ni ya 3 fungu ni la 20 hata 21, maandiko matakatifu ya Mungu yanasema, kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach na Meshach na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa ahali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, kwa maana mavazi ya ndani. Wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Biblia ya Kiingereza inasema their trousers, lakini Biblia ya King James Version inasema their hosen. Hii yote ikiwa inamaanisha suruali zao. Kwa hivi ni wazi kabisa kwamba katika nyakati hizo zao wakina Danieli waliweza kuvalia suruali wanaume. Lakini waweza kujiuliza kwamba ni kweli kabisa basi maandiko matakatifu yanaonyesha kwamba suruali ilikuwa ni vazi la mwanaume. Je, mwanamke alivalia mavazi gani? Biblia Takatifu ina majibu ya maswali yetu. Sikia, tusome Naum sura ya 3 fungu la 4 hata la 5. Maandiko matakatifu ya Mungu yanasema na nukuu, kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi, auzae mataifa kwa ukahaba wake na jamaa za watu kwa uchawi wake. Tazama, mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi, nami nitafunua marinda yako mbele ya uso wako, nami nitawaonyesha mataifa uchi wako na falme aibu yako. Biblia ya Kiswahili imetumia kama marinda, wakati Biblia ya Kiingereza nikafuatilia nione, je, malinda katika Biblia ya Kiingereza inasemaje? Nikakuta kwamba imeandikwa and I will discover this skirt upon the face. Kwa hivi nikajua ya kuwa kumbe mwanamke alivaa vazi la sketi Tangu zamani. Kwa hivi skirt kwa mwanamke hazijaanzia hivi juzi kama ambavyo wengine wakidhani. Skirt lilikuwa ni vazi la mwanamke tangu zamani. Sikia, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana.